Bana, kikubwa ni kuhakikisha kwamba unaendelea kuifuatilia Gift Online TV, lakini pia hakikisha una subscribe channel hii ili uwe wa kwanza pia kupata taarifa ambazo zinakuwa zina happen hapa. Bana, mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA, bado naangazia dabi ya Kariakoo, moja kati ya mechi ambayo ilipigwa kwa siku ya jana, ambapo kwa upande wa Simba namna ambavyo waliperform katika kiwango kizuri katika mchezo wa siku ya jana. Simba walianza na game vizuri sana. Walifanya pia kila kitu kwa usahihi hadi dakika ya 20 za kwanza walikuwa wanazuia vizuri na kushambulia pia vizuri. Tatizo lilikuwa pia ni mpira kuingia wavuni. Hapa ndipo ambapo ilikuwa ni tatizo kwa upande wa Simba. Nafikiri kocha wa Simba Steve Barker amefanya homework yake vizuri kabisa kwa siku ya jana, kitu ambacho kiliwafanya Simba wacheze vizuri ndani ya dakika 90 katika uwanja. Hichi ndio unaweza ukasema namna ambavyo Steve Barker alifanya katika mchezo wa siku ya jana. Alifanya homework yake vizuri kabisa namna ya kuwakabili wananchi Young Africans, kuanzia pia kwenye selection ya kikosi chake, kuanzia pia kwenye eneo la viungo, akaweka viungo wengi, maanake alihitaji umiliki wa mchezo zaidi ili kuweza kuwanyima Yanga ubora kwenye kiungo na alihitaji pia kumiliki zaidi hilo eneo la katikati na hatimaye alifanikiwa vipi? Namna alifanikiwa kivipi? Simba walikuwa wanaweka pia pressure vizuri kabisa kuanzia juu, hasa wakati Yanga wanaanza build up na muundo pia wa 2-1, yani Loemba pamoja na Oura Anicet, ambapo kwa upande wa Young Africans tuliona namna ambavyo walipitia wakati mgumu kwenye huu mpango. Loemba dhidi ya Damaro, hapa tuliweza kuona moja kati ya bato moja nzuri kabisa ambalo lilikuwa kwenye eneo la katikati, ambaye pia hakuwa kama spareman. Simba walifanikiwa pia sana na kuna nyakati walinufaika pia na turnover vizuri kabisa. Tatizo kwao ilikuwa ni ufanisi tu wa kuweza kuweka mpira wavuni. Lakini pia jambo jingine la pili, Simba walikuwa na muundo wa 2-4 wakiwa pia na mpira huku mawinga wao pia walikuwa pembeni zaidi, yani walikuwa wanapanda zaidi kwenda kwenye lango la mpinzani, na dhumuni ni kuwalazimisha pia Young Africans kuzuia pia zaidi, hususan kwenye eneo la kiungo kuweza kuzuia zaidi wakiwa pembeni, then nafasi pia ifunguke eneo la ndani, lakini kwenye half space kuweza kutengeneza pia nafasi ya 1v1 waliweza kufanikiwa vizuri kwa sababu mawinga wa Yanga walikuwa pia slow kushuka chini kuweza kusaidiana na viungo wao wakati ili kuweza kuwa rahisi zaidi. Kwa upande wa Simba kufika kwenye eneo la mwisho walikuwa wanaonekana wanafika vizuri, wanashambulia vizuri. Ishu pia bado ikabaki ni ile ile namna ambavyo walikuwa wanapaswa kuweka mpira wavuni. Kwenye kipindi cha pili timu zote mbili ziliweza kufunguka, yani tuliona booster likifunguka vizuri kweli kweli. Kipindi cha pili game ilikuwa wazi sana. Simba walipata nafasi kubwa kwenye mpira pia, hasa wakati wanafanya pia turnover. Mawinga wao pia walipata nafasi kubwa zaidi kwenye mpira, then walikuwa pia na machaguo pia mazuri ya kupasia pia mpira, ni vile tu walikosa pia usahihi kwenye matendo yao ya mwisho. Lakini noti hii hapa kwa upande wa Djigui Diarra amefanya save nyingi nzuri na bora na amefanya pia game imalizike hivi kwa sare ya 0-0. Kama si Djigui Diarra basi tungekuwa tunazungumza mengine, pengine leo Young Africans wangelala na huzuni kweli kweli. Lakini pia Rushine De Reuck pamoja na Ismail Ature wamecheza game bora sana kwa siku ya leo, ameweza kuonyesha kiwango ambacho ni kizuri. Kante na Kagoma kwenye kiungo walitoa pia balance nzuri sana kwa upande wa klabu ya Simba. Gwe na Oura wakiwa pia na mpira inakuwa ni ngumu sana kwao kuweza kuchukua mali au kukabiliana nao. Shughuli ni nzito kweli kweli, na waliweza kuweza kuonyesha performance ambayo ni bora sana. Ino Loemba passing game yake ya moto kweli kweli.
Anafanya vizuri kwa uweledi na amekuwa pia na game bora sana kwa siku ya jana. Lakini kwa upande wa Simba walikuwa bora pia kwenye kila maeneo ya uwanja kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho walikuwa wako salama na waliweza kucheza vizuri haswa katika dakika zote 90. Bana, ukweli ni kwamba Simba wameiva kikweli kweli. Kama wakiendelea hivi basi tutaona mbali, na kama Simba wangekuwa wamechanganya hivi mapema, basi hata igepo ya pointi 5 tusingeiona kama kila mechi ambapo wangefanikiwa kuweza kucheza kwa namna hii. Lakini pia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kama Simba wangeweza kucheza hivi, basi moja kwa moja tungewashuhudia mpaka hivi sasa wangekuwepo kwenye hii michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, manake walichelewa haswa kujipata. Simba is back, Young Africans kama vile wameshuka kama vile kwenye mechi ya siku ya jana, basi hakuweza kuperform vizuri hata kidogo. Ukweli lazima usemwe kutokana na kile ambacho kimetokea bana. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba unaendelea kubaki nasi vizuri, lakini pia Ally Kamwe, afisa habari wa kikosi cha Young Africans, yameukubali mziki wa Simba huku akisema kwamba ukweli ni kwamba wamecheza vizuri, hakuna haja ya kufumbafumba. Simba ni kweli wamefanikiwa kucheza vizuri. Yale mapungufu ambayo tuko nayo tutaenda kuyafanyia pia kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kuhakikisha kwamba tunakwenda kuboresha ili yasijitokeze tena. Hii ni kauli ya afisa habari wa kikosi cha wananchi Young Africans akizungumza hii leo mara baada ya dakika 90 za mchezo. Hivyo baada ya dakika hizo 90 basi yakazungumza kauli ya namna hiyo kutokana na kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90, lakini pia amefurahishwa na namna ambavyo Simba walivyocheza tofauti na miaka mingine iliyopita. Bana, endelea kufuatilia Gift Online TV. Eric Keman, referee Mabeja FIFA ndo la kwangu jina. Bye bye.